Chini ya sheria ya Mamlaka na Chakula na Dawa ya mwaka 2003 pamoja na kanuni zake. Siku ya Alhamisi ambayo ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 10 tulienda kukagua duka la Masai ambalo linamilikiwa na ndugu Goodluck Mranga, ambapo tulifika kule tulikuta kipodozi aina ya Sunblock, ambacho hiki kipodozi yeye kama yeye hastahili kukiuza, sababu kipodozi ni krimu au mafuta yanayotumika na watu albino. Yanapendekezwa sana na sheria inasema kiuzwe katika pharmacy. Pia hiki kipodozi tukikiangalia bado na tulikuwa tunatia mashaka na usajili wake. Kwa hiyo tulimkamata siku hiyo. Pia katika ukaguzi huo tulikamata mafuta aina ya Nesto Nani, maziwa aina ya Nesto Nani. Haya mafuta tulikuta, haya maziwa tuliyakuta kwenye store yake ambayo ya muda wake wa matumizi uliisha tarehe 27 mwezi wa 7 2017. Sasa kikawaida na taratibu na sheria za Mamlaka ya Chakula, Dawa na Vipodozi, mtu hapaswi kuhifadhi vyakula ambavyo vimeharibika katika store yake. Utaratibu ilibidi aufanye ni kama ufuatao. Haya maziwa alivyoyaweka hivi, angekusanya yote, angeweza kuweka kwenye boksi, akalifunga, alafu akaandikwa hayauzi. Alafu ilibidi aandike na tarehe ambayo amekusanya. Baada ya kuandika hiyo tarehe na muda pia ibidi aandike. Baada ya kuandika hivyo vitu ilibidi aondoke kuja kuripoti katika ofisi ya afya manispaa. Yaani huku ofisi ya afya manispaa wangeondoka wataalamu kwenda kuyaangalia na kuthibitisha kama kweli yameharibika, na baada ya hapo wangemjazia fomu ambayo inaitwa surrender certificate. Wangemjazia hiyo fomu na haya maziwa yangeletwa katika ofisi ya afya tayari kwa usimamizi wa serikali, yaani chini ya sheria ya Mamlaka ya Chakula, Dawa na Vipodozi. Na hapo ndipo sasa yanaweza kuteketezwa, na hiyo tarehe ya kuteketezwa huyu mwenye mali anaarifiwa ili aje ashuhudie mali yake yanateketezwa. Lakini alifanya kinyume, akayahifadhi. Kwa hiyo ni kinyume cha sheria na utaratibu.